Miungano mbalimbali. Niko naye Charles Gichira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa bodaboda humu nchini. Pia tuko naye Kimani Waweru ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wachuuzi, yani Hawkers. Na mmetajwa katika mwanzo wa mahojiano haya leo ya SemaNaCitizen kuwa haswa wana bodaboda, kuna swala moja ambalo limejitokeza kuwa ni kama nyinyi hamna eneo la kuegesha pikipiki wakati ambapo mnangojea abiria na wakati ambapo mmeshawafikisha abiria mahali wanapokwenda. Je, mnahisi kuwa katika vituo vya magari kama hili mnapaswa kuwa na sehemu yenu ya kuegesha pikipiki?
Niseme ya kwamba sisi kama wanabodaboda, serikali kubwa pamoja na serikali ya county wanafaa kututengea mahali pa kufanyia kazi. Ukiona katika new regulations za NTSA 2014 inasema ya kwamba national government together with the county government wanafaa kutuwekea designation area kufanyia kazi. But nataka nikwambie sasa hivi vile tunaongea hivi, bodaboda hakuna mahali huwa zimetengewa mahali pa kufanyia kazi. Na hata mahali saa hii wenye wamejengewa hata shades kule nje ya starehe, utapata zile shades maybe ni wakati wa campaign, wanasiasa wanajikakamua wanatujengea zile shades, na zile shades kama sisi, kama mimi ni chairman wa Bodaboda Safety Association of Kenya, Nairobi County Branch, kuna mradi tulikuwa nayo kujengea vijana shades, lakini kupata mahali pa kuweka hiyo shade inakuwa ni ngumu sana kupitishwa na county government, na imekuwa ni vigumu sababu mimi kwa upande wangu naweza sema ya kwamba ni kama hatujakuwa recognized na county government.
Kwa nini imekuwa vigumu?
Kisikia vile county government wanaongea kuhusu bodaboda ni kama haijakuwa recognized, of which mimi ningeomba ya kwamba tupewe mahali pa kufanyia kazi. Kama saa hii hapa CBD, governor amesema hataki pikipiki hapa CBD na hajasema anazitaka wapi.
Naam.
Angesema sitaki CBD, nataka pale. Ingawa alisema hapa Railways mahali tuko saa hii, lakini ukiangalia hii kiwanja vile iko hivi, hakuna mahali kuna shade ya bodaboda. Kwa hivyo angesema bodaboda kwanza zitoke CBD ziende pale Railways, na tayari akiwa amejenga ile shade pale Railways, hata kama ni ya watu 20, tungekuwa tunajua ya kwamba kweli alikuwa na nia ya kusaidia hao vijana.
Naam. Kimani, kuna swala ambalo limeibuka kuhusiana na wachuuzi ambapo wale ambao wenye matatu na madereva na makondakta wanahisi ni kana kwamba kuna mvutano ama katika ile hali katika kituo cha magari ni kama mnasukumana kuwa hamstahili kuwa hapo. Unakubaliana na hilo?
Mimi sikubaliani na hiyo sababu kitu ya kwanza watu ya transport ama wa matatu wasione kama wao ndio wako na right ya kuwa mahali wako kushinda sisi. Yaani kusema ati sisi ati hawkers ndio wanachukua nafasi ile ambao wao ndio wanastahili kuwa na hiyo nafasi, mimi sioni, sikubaliani na hiyo hata kidogo.
So ungependa kujengewa eneo maalum la wachuuzi ama muwe tu ile mnaenda mnauzia abiria kwa dirisha la gari?
Kitu ya kwanza ni kuwa hao abiria ambao wanabebwa na hizo matatu ndio makastoma wa hawkers, na lazima hawkers wawe wanafuata matatu mahali ziko. Ukiona mahali matatu ziko, lazima kuwe na hawkers wale ambao wanaleta hiyo service ya kuletea watu zile vitu ambazo wanahitaji wakienda nyumbani, either wakibodi matatu ama wakishuka.
Lakini kuna wale ambao watasema katika ile hali ambapo kama mchuuzi anasema bei ya bidhaa yake, pia kuna yule kondakta ambaye anasema bei ya nauli ya gari, ambapo hapo kunakuwa na mkanganyiko hadi yule abiria akiingia ndani ya gari anasema kuwa alisikia kuwa nauli ni kiwango fulani, lakini sasa anaambiwa kiwango kingine.
Inafaa wao juu hawkers wanauza vitu mingi assorted, eh? Hawker ndiye anafaa kuwa anatangaza bei ya bidhaa zake. Mtu ya matatu aandike kwa mbao ile nauli ya ile ana charge.
Naam.
Wasiwe wanasema ati kuna interruption ya Ya nini, kuna conflict ya ati yule mimi nilisikia ati tulisema 10, wewe unaniambia ni 20.
Naam.
Hapana.
Naam, ni Kimani Waweru ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wachuuzi hapa Nairobi, pamoja na Charles Gichira ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa bodaboda hapa jijini Nairobi. Kimani hapa anaonekana kusema kuwa tutabanana hapa hapa katika hiki kituo cha magari kwa sababu yule mteja wa dereva wa gari la umma pia ndio mteja wake. Na pia Gichira naye amekuwa akisema kuwa wakati ambapo kaunti hata inachukua ile hatua ya kusema kuwa watu wa bodaboda wasiingie ndani ama katikati mwa jiji, basi wawaonyeshe eneo la kuegesha pikipiki zao wakati ambapo wanawangojea abiria. Asanteni sana kwa kuchangia mada yetu ya hii leo. Bila shaka ni